Na mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hujambo na karibu sana. Unafahamu kwamba kilichopo mbele kwa sasa kinachotazama ni kilele cha siku ya wananchi, ambapo ni kesho, shughuli hiyo ikifanyika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, na ikihitimishwa na mchezo wa kirafiki baina ya Young Africans dhidi ya Vipers United. Katika kamati maalum ya maandalizi ya kuelea tamasha hili mpaka hapa ilipofikia mpaka mwisho, yupo mwanahabari nguli kabisa nchini Tanzania, Taji Liundi, na nitazungumza naye hapa kuhusiana ya kile ambacho yeye amekuwa nacho kwenye eneo hili la habari, kwa sababu tunafahamu ukimwona mwanahabari kwenye kamati ile basi unajua tu moja kwa moja jukumu lake ni eneo hilo la habari. Mimi ni mwamuzi wakati mwenzangu ni Albert Mringo. Taji, habari za wakati huu legend?
Njema kabisa, nashukuru sana kwa nafasi hii Mpenja TV, nashukuru sana.
Na tufahamishe walau kidogo kile ambacho mnacho kwenye kamati mpaka sasa, mambo yenu yanakwendaje huko kuelekea kilele cha siku yenyewe?
Kamati imechaguliwa vizuri sana. Vikao vyetu vyote asubuhi, jioni, usiku mpaka saa 6 usiku tumekuwa hatuna migogoro. Kila mtu ni mweledi sana katika eneo lake, iwe ni mtu ambaye anahusika na timu yenyewe, mimi kwenye media mipango yangu, nyinyi wa media mlivyonipokea vile vile, ambaye anafanya hamasa mitaani na vikundi mbalimbali vya matawi ya timu hii. Mshikamano umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo hadi kufikia hivi leo, ripoti ambayo mimi naweza nikatoa ni kwamba kwa uelewa wangu wa matukio makubwa kama haya, mimi nimeridhika sana na utendaji wa kamati na pia nimeridhika na utendaji wa Rais Engineer Hersi, makamu wake CEO, kwa sababu kuna mambo ya ngazi ya juu kabisa ambapo kama wakina Pitso, timu imeshawasili, mikataba imekamilika, wachezaji hawana shaka, wote wapo kambini, mazoezi yanaendelea, kocha amesha sign. Yani tukiangalia mtiririko wa matukio yote hukuti dosari katika eneo lolote. Wadhamini tumeshirikiana nao vizuri, wamejitokeza hadi hapa katika matukio yetu na sisi katika matukio yao, tumechangia, tumetoa katika jamii. Hii ni wiki ambayo sasa tunatakiwa tuimalize kwa furaha na mtoko wa Beauty Beauty pale siku ya kesho. Wasanii wote wapo on board, nyimbo zimerekodiwa, wamefanya mazoezi jana, wanafanya mazoezi kwa siku ya leo, na nawaahidi kwamba sound ambayo tumefunga pale uwanjani haina mfano wake katika miaka yote na katika matukio kama haya ya iwe ni timu yoyote. Sisi tumejitahidi kuweka kitu ambacho kitakufikia vizuri bila kuwa na kelele au mara unasikia mwangwi, mara msanii anajisikia mara tatu mara tatu. Tumepanga ratiba vizuri, washereheshaji wetu ni mahiri sana. Wataanza Dakota asubuhi, atakuja Zembwela mtu wa watu, unajua tena atamalizia Kitenge ambaye ni nguli katika soka na mtangazaji mzuri. Anapotangaza ile orodha ya wachezaji watakavyoingia, mtaona shamra shamra ambazo zitajitokeza, na wananchi kusema kweli wamejiorganize vizuri sana kuweza kufika uwanjani na mabasi yao kwenda na kurudi. Wale ambao wamenunua tickets, labda kwa mfano zile ambazo zina huduma kama za kutolewa Jangwani, kuegesha gari kwa usalama, kwenda kwa escort, kurudi kwa escort, safi kabisa. Na after party baada ya hapo, tuseme hivi, sherehe inaendelea baada ya uwanjani, baada ya ushindi wetu dhidi ya Vipers. Popote pale ambapo labda una mgahawa wako, una baa yako, una sehemu yako ya starehe na burudani lounge, naomba utumie nafasi hii kutangaza kwamba sherehe ya wananchi inaendelea katika eneo lako. Na watu waende pale wametinga, waimbe nyimbo zao, ma DJs wapige nyimbo za Yanga, yani iwe shamra shamra nchi nzima popote pale.
Kuna watu wameanza kuwa na hofu kwamba vipi viingilio vilivyotajwa wanaona kama viko juu, watu watajaa kweli pale Benjamin Mkapa. Taarifa ambayo unayo kwenye kamati, mauzo ya tiketi yanakwendaje mpaka sasa?
Mimi nasisimkwa sana na ushiriki wa wananchi, wanajitokeza sana na experience kabisa ya kutembea mitaani na kuona kwamba wamechanga 15,000, 10,000 ikiwa ni ticket, 5,000 kuchangia basi. Matawi yatakuja pale kwa wingi. Tunapata taarifa wanachama wanatoka sehemu mbalimbali mikoani wamekodisha mabasi. Hii ni biashara nzuri sana kwa wenye malodge na mahoteli, lakini pia mahusiano kati ya tawi na tawi. Watu wa Dodoma wanakuja kukutana na tawi ambapo ni marafiki au watabebana. Vijiji vitasepwa kuja pale uwanjani. Mimi na matumaini kwamba itakuwa ni siku ya kipekee kabisa. Alafu pia tuseme ukweli, tuna fursa ya kuonyesha mchezo huu katika vyombo vya habari live. Hii iende kwa Watanzania ambao hawana uwezo na pia uwezo wa kimwili au kihali kuweza kufika uwanja wa Taifa, katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale. Kwa hiyo hakuna Mtanzania, uwe ni mpinzani, uwe hata haupendi mpira wa miguu, ambapo kesho utajikuta ni mpweke tu kwa sababu wewe hauna mipango, lakini kumbe wananchi wengi wanaokuzunguka wana mipango. Hili ni swala ambalo hata kama pale itakuwa tu ni flat, wakaaji Si ndio amani zaidi? Lakini wengi watafaidika zaidi kwa kuona maandalizi mazuri katika maeneo mengine, katika mitandao na kadhalika. Kwa hiyo tuna imani na wananchi wetu.
Swali ambalo kila mtu anajiuliza, unakwenda rasmi kuwa msemaji wa Young Africans?
Naona hilo swali linaulizwa sana. Baraka hizo mnipe basi na mumwambieni rais kwamba labda mmenifurahia, mnaniona labda nitafaa. Ni nyinyi wenyewe mnaweza mkasema hivyo, haswa wananchi waweze kusema sawa, hebu mweke katika sehemu hiyo. Lakini kama ninavyozidi kusema, kwa imani yangu mimi na uelewa wangu mimi wa mawasiliano, nafasi ambayo mimi ningeifurahia ni ya ukurugenzi wa mawasiliano. Usemaji ni nafasi ambayo naweza nikamkaimu au nikamkabidhi mtu ambaye anastahili nafasi hiyo, mwenye weledi huo, ili mimi niweze kufanya mawasiliano tunaita strategic, ya mawasiliano ya kimkakati zaidi. Unaona kama wakina Pitso wamekuja, mahusiano na timu hizi ambazo tunashirikiana nazo, shughuli zetu za kijamii hizo, kuwafikia hao na kuhamasisha kuweza tufanye mambo ya msingi zaidi, ni zaidi ya msemaji, zaidi ya mhamasishaji. Lakini naamini pia katika usemaji ni jinsi unavyofikisha program vizuri kwa wananchi wao wenyewe wanavyozitekeleza, alafu wahamasishaji wapo ndani ya wananchi wenyewe, ndani ya matawi yenyewe. Kwa hiyo unaponisikia nazungumza, unauona tayari mfumo wa mkurugenzi na wasaidizi wake ambao ni wasemaji, na wanaweza kuwa katika ngazi tofauti. Lakini jambo ni moja, ujumbe uwe mmoja, uwe sahihi, uwe wa hamasa, uwe wa kwenda mbele daima na kutokurudi nyuma, na uwe wa kistaarabu. Kama ambavyo katika wiki hii utakiri Young Africans imekuwa timu ya kistaarabu sana katika mawasiliano yake, katika mahusiano yake, kwa sababu tunawadhamini ambao tunawaheshimu sana, na wao wanatarajia sisi tusiwe watu wa migogoro, tualike watu waweze kuwaona, na idadi ya watu ndio mtaji wetu, na ndio mtaji wetu sisi unatokana na wadhamini wetu kutuamini.
Na neno lako sasa kwa wananchi tukimalizia Taji Liundi, unawaambiaje wananchi kuelekea siku ya mwananchi?
Mambo ni beauty beauty. Nataka nije niwaone pale uwanjani kwa siku ya kesho, mkishangilia, mkiimba nyimbo zenu, mmejipaka rangi, mmevaa magunia kwa sababu wasanii wengine wako hivyo. Tunapiga vigelegele, wakina baba, wakina mama, watu wazima, watoto, tuwe salama na heri, tuwafunge Vipers, tushereheke na wasanii wetu na watangazaji wetu kwa siku ya kesho, na tutoe heshima kubwa sana kwa timu yetu na kwa taifa letu, kwa mara nyingine tena kuonyesha nguvu ya wananchi.
Shukrani sana.
Asanteni sana Mpenja.
Naam, huyo ni Taji Liundi, mwanahabari nguli kabisa ambaye yupo katika kamati maalum ile ya kilele cha siku ya mwananchi ama wiki ya wananchi, ambaye yupo mtu wa habari ambaye yuko katika kamati ile, tukizungumza naye na akitujalia mambo kadhaa kuelekea kilele cha siku ya wananchi kesho uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mimi ni mwamuzi wa kati Albert Mringo, amekuwepo nyuma ya kamera, na hii ni Mpenja TV ambayo inapewa nguvu kubwa na K4S Security, mabingwa wa masuala ya ulinzi. Watafute Instagram kama K4S Security. Mapembe Lukago, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China na kuja Tanzania. Unaweza ukawasiliana nao ili uweze kusafirisha mzigo wako. Johnson Traders ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi kama vile mbao, nondo, mabati, misumari na kadhalika. Na kizuri wanatoa nafasi kwa wateja kuwekeza kidogo kidogo kwenye akaunti ya kampuni. Ndani ya miezi mitatu wanakupatia mzigo na jambo lako linakuwa liko vizuri na usafiri bure kabisa. Robi Sports ni wauzaji wa viatu vya aina zote, wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, jirani na sheli ya Big Bone. Vunja Bei ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Simba Sports. Tunao vile vile ndugu zetu Ndambo PVC and Glass, wauzaji wa bidhaa zote za PVC, wanatengeneza madirisha na milango pia ya aluminium. Wanapatikana Goba njiani Dar es Salaam. Unaweza kuwaona kwenye Instagram kama Franco_Ndambo. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Mshwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.